Kulla dalalatin fi nnar. Allahumma ya rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tuondokea wapi? Alkhamis. Alkhamis, tano, anna qadar Allah ta'ala, hakika ya qadari ya Allah mtukufu, sirran, ni jambo la siri, maktum, limefichwa, la ya'lam bihi, hakuna anayelijua hilo, illa, isipokuwa, la ya'lam bihi, hakuna anayelijua hilo, illa ba'da wuqu'i al-maqduri, isipokuwa baada ya kutokea kile ambacho kimekadiriwa. Mwingine anaweza akajidai, mimi nilikuwa najua kama litatokea hiyo. Muongo, unajua najua. Yako mambo unaweza ukajua kwa kusoma situation, lakini si kila kitu, si kila kitu. Kwa hiyo qadari haswa kama qadari hawezi mtu kujua isipokuwa litokee lile jambo, ndo atajua kwamba hii ni qadari ya Allah subhanahu. Huwezi kujua kwamba Allah leo amenikadiria mimi nipate ajali, huwezi kujua. Huwezi kujua kwamba Allah leo amekadiria kutokea kitu fulani labda mtaani, huwezi kujua, ila isipokuwa baada wuqu'i al-maqdur, baada ya kutokea kile ambacho kimekadiriwa kitokee, hapo ndio utajua. Na ndio maana akatufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba linapokutokea jambo lolote lile, basi unatakiwa useme kwamba qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala, amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili litokee, na ndiyo maamuzi yake, ametaka jambo na ameshafanya. Usianze kusema ah, nilikuwa najua mimi, maana nilikuwa najiona nzito kweli kweli, nilikuwa najiona nzito, nikajua tu mimi lazima kuna jambo. Hapo unatengeneza mazingira ya kujikufurisha, unatengeneza mazingira ya kujikufurisha na kutaka kujifanya mwaguzi wa mambo yatakayotokea, kitu ambacho uwezo huo huna. Mimi niliona nimejikwaa mgongo wa kushoto wakati nilipotoka nyumbani. Hizi si katika ishara zenye kujulisha kuna jambo kabisa kabisa kabisa. Nilimwona nyuki. Maana waganga wengine huwapumbaza enzi wao, akamwambia ukiona umetoka nyumbani kwako kuna nyuki anakufuata, akishafungwa mwili, kashafungwa mwili hapo, ufikwe na jambo wewe eh? Fungwa fungo kubwa, ukimwona nyuki anakufuata basi ujue kwamba kuna jambo huko. Si hivyo, si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua fulani leo nimemwandikia kufikwa na kitu fulani. Kwa kuwa sisi hatujui, ndio maana tumetakiwa tuombe dua Allah atukinge na kila jambo baya ambalo alishaliandaa tufanye nini? Litufike. Tungekuwa tunajua hakuna haja ya dua hii. Akija tu nyuki unajua tu leo nitapata ajali, unakaa nyumbani huendi. Lakini kwa sababu umeandikiwa upate ajali, hata juu ya kitanda chako unaweza ukaanguka na ukavunjika ukafa. Cha msingi na kilichokuwa salama zaidi, Ni kumuomba Allah atukinge na kila shari ambayo amefanya nini, ametuwekea na ametuhukumia. Na hapa ndipo utakapojitengenezea mazingira ya ubinadamu kwamba mimi ni binadamu na sijui kitakachotokea. Ukianza kujitengenezea mazingira kwamba wewe wajua kitakachotokea, basi utapotea, utapotea. Na shetani hata kuwa mbali atakuja. Tunafahamiana eh? Sasa kuna watu labda akitaka kufa mtu wanajua, anakwambia bwana, mimi nakuja nikaambiwa usingizini, kesho atakufa mtu hapa. Tunafahamiana eh? Hii anakuwa anajua vipi? Na anakufa kweli, anakuwa anajua vipi? Kuna majini ambao wanatumika kufanya hizi kazi. Ikiwa mtu anataka kudhulumiwa, unaelewana sijui? Ikiwa mtu anataka kudhulumiwa kwa mambo ya kichawi, wale majini ambao wanatumika kufanya ile kazi na wanaoshirikiana nao na waliokuwa watakuwa karibu katika jambo lile, wale ndo wanatafuta mtu akampa taarifa, na malengo yao kutaka kumpoteza, hawana chengine. Usipokuwa makini watafanya nini? Watakupoteza. Kesho fulani atakufa. Inawezekana ukaambiwa usingizini, au ukaambiwa hivi uko live, ukamsikia mtu hapa sikioni akwambia fulani atakufa, au kesho patatokea jambo kubwa, atakufa mtu hapa. Wale wanajua ghaibu, wale hawajui ghaibu, isipokuwa ni mipango ishapangwa, ishatimia, bado utekelezaji. Unafahamiana? Sawa sawa na majambazi wakia wameamua kuvamia kesho hapo dukani, wakaja wakakupa taarifa wewe, wakakwambia kesho bwana hapa tutavamia. Sasa ukija ukituambia bwana kesho patavamiwa hapa, si ndio? Pakivamiwa wewe tunakuhitaji eh? Majambazi wamekuja wamevamia, wakapiga na risasi, lakini kabla hawajaja we ulituambia kwamba kesho hapa patavamiwa na majambazi. Pamevamiwa kweli, wewe tutakuhitaji jambazi. Tunaelewana sio? Usije ukapeleka kwenye mambo ya ghaibu ukasema basi wale wanajua ghaibu. Ile ni mipango inakuwa ishapangwa. Kesho tunamchukua fulani, tunakwenda kucheza naye mserego, kesi ishatimia, bado wakati wa kumchukua tu ndio unapewa taarifa. Lakini ikiwa Allah mwenyewe ameandika kwa ajali yake, hakuna mtu atajua. Na ukitaka kulijua hilo, je, kila atakaye kufa utajua? Unafahamiana? Huwezi kujua kila atakaye kufa. Ni sawasawa na hawa majambazi leo wamekupa taarifa wewe, au sio? Kesho kutwa wamevamia majambazi wengine hawakukupa taarifa, wewe utajua? Ni sawa sawa na yale yale kwamba unakuja kuambiwa, bwana yeye, kesho usikae hapa, au sio? Vipi? Mimi nishakwambia usikae, sawa. Kesho imefika, unasikia pale kumetokea jambo, unamhitaji huko. Mambo yetu tunatakiwa tutofautishe ilmu lghaibi ambayo ameimiliki Allah mwenyewe na matukio yaliyoandaliwa na viumbe, kisha viumbe hao wakawapa taarifa viumbe wenzi wao. Mimi hapa Allah tu atunusuru na hayo, naweza nikaamua kesho nimeamua kumchinja shekhe, nikamwambia bwana, kesho nitamchinja huyo, atajua, si ndio? Kama mimi kesho nitafanya nini? Nitamchinja huyo. Ndicho kinachotokea pale. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba mimi bwana nishakuwa mcha Mungu sana, eh? Ukaanza kujitanua, eh? Mimi bwana simchezee.
Simchezee. Hayo watu wanayo. Kuna jamaa mmoja ananisimulia, ananiambia kwamba kuna babu uko kwao, akikaa atizama mitaani, akiona vijana wamekuja, wamekuwa wakubwa wakubwa, vijana mabalehe tele, basi husema naona mitakaisha kuwa mingi, ngoja mfyagie. Huyo babu mitakaisha kuwa mingi, ngoja mfyagie kidogo, achukua pakacha bovu, enda jaani aokota. Naona mitakaisha kuwa mingi, aokota. Ngoja nisafishe kidogo. Mataka atakayote kwenye hii pakacha ndio watakao kufa. Sasa huyu ni ajua ghaibu, hadi tuweze kutofautisha ilmu alghaibi na mambo ambayo yameandaliwa na wanadamu au majini kufanywa, kisha wale waandaaji wakatoa taarifa wenyewe. Tunafahamiana? Anna qadar Allah, hakika qadari ya Allah Taala mtukufu, sirran, ni jambo lililokuwa siri, maktum, limefichwa, la ya'lam bihi, hakuna anayeweza kulijua jambo hilo, illa baada wuqu'i almaqduri, isipokuwa baada ya kutokea jambo ambalo limekadiriwa. Wa iradatul abdi, na matakwa ya mja, lamma yafaluhu sabiqatun ala fi'lihi, lima yafaluhu, kwa yale anayoyafanya, sabiqatun, yaliyotangulia, ala fi'lihi, kwa vitendo vyake, fatakunu iradatihi alfi'li, itakuwa kule kutaka kwake kufanya jambo hilo, ghairi mabniyatun ala ilmi minhum biqadarillah, hayakujengewa, ghaira mabniyatin, si yenye kujengewa, ala ilmi minhu, kwenye elimu yake yeye, biqadarillah, kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hina idhin, na wakati huo, tantafi hujjatahu bilqadari, itaondoshwa au itakanushwa hujjatahu, ile hoja yake, bilqadari, kwamba hii ni qadari. Idh, kwa sababu la hujjatun lilmar'i, hakuna hoja kwa mtu, fima la ya'lamuhu, kwa yale mambo ambayo hayajui. Tunafahamiana eh? Tumeelewa? Wa iradatul abdi, na yale matakwa ya mja, mja ana matakwa yake, sawa eh? Lima yafaluhu sabiqa, yale ambayo anahitaji kuyafanya, tunafahamiana eh? Akawa ameyatangulia, ala fi'lihi, katika kufanya kwake, fatakunu iradatihi alfi'li, itakuwa matakwa ya kufanya jambo hilo, ghairi mabniyatun ala ilmin minhum biqadari llah, hayakujengewa kwenye elimu ya mambo hayo kwenye kadari ya Allah. Wewe si ushapanga? Unafahamiana? Kesho nataka kufanya kitu fulani mimi, sawa? Au sasa hivi naenda kufanya kitu fulani mimi. Haya hayakupangwa kwenye ilmu ya kadari ya Allah, haya umetaka wewe mwenyewe. Sasa Allah yeye ana khiari yake kukuruhusu ukafanya au akafanya nini, au akakuzuia. Wa hina idhin, basi kwa wakati huo, tantafi hujjatahu, itakanushwa ile hoja yake, bilqadari, kwamba hii ni qadari. Wewe umeamua kesho unaenda kunywa pombe, sawa? Usije ukasema kwamba Allah atakuwa kashanikadiria kesho nikafanya nini. Ni matakwa yako wewe mwenyewe umeamua kufanya hicho kitu. Maana watu wengine hutia hapo kwamba ni Allah ndo kashanijalia, ndo kashanikadiria. Unafahamiana? Hayo ni matakwa yako wewe mwenyewe, umeamua, Allah amekuridhia tu, haya fanya mama, haya fanya baba, unavyotaka mwenyewe, ni matakwa yako. Idh, kwa sababu la hujjatan, hakuna hoja lilmar'i, Kwa mwanadamu, fima la ya'lamuhu, kwa jambo ambalo halijui, hakuna hoja, halijui. Kivipi? Labda umetoka wewe, ulipotoka ukatembea huko, ulipotembea ukaenda sehemu, umeomba maji, sawa. Baada ya kupewa maji umepewa pombe. Pombe ile wewe hukujua kwamba hii ni pombe, bo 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 bo, umekunywa. Hakuna hoja dhidi yako. Hoja itakuwa pale ulipofanya jambo ambalo wewe mwenyewe unalijua. Unafahamiana mpaka hapo?
Kule insha Allah inafanya kazi gani?
Insha Allah. Ndiyo maana tukasema unapoamua kufanya jambo, Allah yeye ana hiari yake kukuachia ukafanya au akakuzuia. Hii si kadari, hiyo ndio mashia. Kuna mashia mbali na kadari mbali. Ndio ile tunasema insha Allah kesho nitakwenda mjini. Allah akitaka utakwenda, hataki uendi. Kwa hiyo ukienda sio kadari, ni mashia. Wewe umetaka na Allah amefanya nini? Ametaka. Kadari wewe unakuwa hujui, linatokea tu hapo. Unaelewana? Kadari unakuwa hujui,
Kama accident.
ndio kadari. Ajali, mfahamiana? Kuna mashia mbali na ruksa ya Allah, lakini kuna kadari. Kwenye kadari mwanadamu hana mashia wala hakuna insha Allah. Kwenye insha Allah iko kwenye mashiatil abdi, matakwa ya mwanadamu. Na ndio maana pale Allah akatuambia wala taqul inni fa'ilun dhalika ghada illa, tunaelewana eh? Inni fa'ilun dhalika ghada, kwamba hapa wewe umekusudia. Na hapa tunakuwa tunachanganya sana, mashekhe wanakuona tuchanganya sana. Kadari inapelekwa kwenye mashia, mashia inapelekwa kwenye kadari. Kwa hiyo unachanganyikiwa, hujui kadari iwekwe wapi, mashia yawekwe wapi. Kuna kitu ambacho mwanadamu mwenyewe anaamua kufanya, Allah akamruhusu. Hii si kadari. Kadari anaamua Allah peke yake, mwanadamu hajui. Tunafahamiana? Kesho fulani apate ajali, utapata tu, hata juu ya kitanda chako utapata. Hata ukisema mie basi sitoki, siendi, mganga wangu kaniambia, si ndio? Kaniambia niking'oa nyuki nsiende, utapata ajali hata juu ya kitanda chako. Suluhu ni kumwambia ya Rabbi qini sharra ma qadaita. Hiyo ndio suluhu, na hapo ndio utajiweka salama kwa Allah. Utajiweka salama kivipi? Utajiweka salama kwamba wewe ni mja usiyejua kadari ya Allah wala usiyejua kitakachokuja kesho. Lakini ukianza kujifanya nimeng'ong'wa na nyuki siendi, naona kanikata mdudu siendi, naona nimejikwaa kushoto siendi, sasa unataka kujifanya na wewe unajua mambo yatakayotokea. Unaelewana vizuri? Au pige mfano mwingine, pengine unaishi nyumbani na mama, lakini mama ana ndugu na wamefanana sana, sawa. Umetoka, mna kawaida, ukifika ndani mnakumbatiana, umefika umemkumbatia, mimi sio unafahamiana sijui hapa huna hoja. Sasa kuanzia hapo tu utatakiwa kuwa makini, uulize vipi ndiye Unaelewana eh? Sadisun sita, annana nara al-insan, sisi tunamuona mwanadamu yahrusu, anapapia, ala ma yulaimuhu, kwenye mambo ambayo yanafanana na yeye, kwenye mambo ambayo yatakuwa na priority kwake, seasonable products, kwenye mambo ambayo yatampa mafanikio yale ambayo anayahitaji. Anapupa mwanadamu katika mambo hayo. Tunaelewana? Anapupa min umuri duniyahu, kwenye mambo ya dunia yake anapupa mwanadamu. Sote ndio tulivyo hapa eh? Sote. Sasa kwa sema mtu mimi bwana sina habari, muongo. Wewe ukisema huna habari ndio una habari zaidi kuliko sote. Kila mtu anaangalia wapi, wanasema vijana nitatoboa, ndio eh? Wapi nitatoboa? Anapita hapo hapo atakapotoboa. Sasa wanafika mahala wengine hawazingatii kwamba hapa nitakapotoboa nitamtoboa mtu nimuumize, au nitamtoboa nani, au nitafanya vipi? Hazingatii, madhali atatoboa atatoboa tu. Naelewana? Huyu yeye amechupa mpaka katika kutoboa kwake, maana akikuta mtu ana kitu chake atampora yule, atamuibia hichi yule, alimradi afanye nini? Atoboe. Anatafuta mambo ambayo yatamsaidia kwa haraka kwenye mambo ya dunia yake, yuko makini kweli kweli, lakini kwenye mambo ya akhera yake hana hilo pupa, hana hilo pupa mwanadamu, mvivu kweli kweli kwenye mambo ya akhera yake. Na ndio tunajiona hapa, tujitazama tuliokuwa darasani tujihesabu, kwa sababu watu hawana pupa kwenye mambo ya atakayowasaidia kwa haraka. Wapi? Akhira. Hatuna habari, hatuna habari ya sunna, hatuna habari ya faraidhi, hatuna habari ya vitu, hatuna ataqarrubi ila Allah taala, hatuna habari ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu mmoja mmoja sana mwenye pupa hilo. Akaamka asubuhi, akaingia msikitini, akaswali swala ya sunna kabla alfajiri, akazingatia malipo anayoyapata. Akaingia msikitini akaswali fardhi pamoja na imamu, akabaki msikitini mpaka jua likachomoza, akaswali shuruk rakaa zake mbili, akazunguka kidogo. Ikifika saa 4 5 akaja akapiga dhuha yake, akazunguka kidogo. Ikifika kubaili al-adhan, wanasema maulama, karibu na adhana, akaingia tena akapiga sunnatun nawazili. Hamwijui hiyo? Hamwijui hiyo sunnatun nawazili, sunna ya kutenguka kwa jua. Baadhi ya maulama wameitia kwenye rakaa mbili za kabla dhuhuri, wengine wanasema hapana, ni rakaa mbili zenye kujitegemea, sio kabla ya dhuhuri. An-nawazil. Sheikh Ali ndio nakupa hiyo, maana we ndio mwenye pupa. Hao wengine wavivu. Akapiga rakaa mbili. Baadhi ya maulama wanasema akisoma Suratul Kafirun raka yake ya kwanza, kisha raka yake ya pili akipiga Suratul Ikhlas, halafu mwisho wa sijida yako ya mwisho, hebu sema maneno haya: Allahumma bima anzalta ilayya min khairin faqir, Allahumma bima anzalta ilayya min khairin faqir, Allahumma bima anzalta ilayya min khairin faqir. Alafu subiri matokeo. Suratul Nawazil, hiyo inaitwa sunna ya kutenguka kwa jua. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likitenguka kidogo tu jua inafunguliwa milango ya mbingu, inafunguliwa pale. Kitu ukipeleka ni hicho hicho, subiri matokeo. Allahumma bima anzalta ilayya min khairin faqir. Takuonyesheni hiyo aya baadaye inapatikana kwenye sura gani, ndio ukaipitie mwenyewe. Hiyo ni dua aliyoisoma Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alipofika Madian, Na hizo ndo dua za wacha Mungu. Wacha Mungu hawalalamiki sana, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi we. Wacha Mungu asema maneno yao mawili, kesi imekwisha, wanasubiri matokeo. Kwa hiyo utamwona mwanadamu anapupa kwenye mambo ya kidunia, anapupa. Akimaliza hapo anamsubiri mtu, anasoma adhana, anapiga tena rakaa zake nne za kabla ya dhuhuri. Amfuate huyo, tazame, iga ufi, wasema vijana. Hatuna hilo pupa sisi, pupa letu ni wapi? Hapa duniani. Anaangalia mtu kitu gani kitanisaidia katika dunia. Amejengwa yakini ya dunia, amejengwa yakini ya mali, amekosa yakini ya akhira, amekosa yakini ya amali, amekosa, hana. Kwa hiyo ni mvivu kwenye amali ambazo zitamsaidia akhira, ni mvivu kweli kweli, hana habari. Lakini kwa dunia yake basi anakuwa na pupa sana kutengeneza hilo, hata yudrikuhu, ili aweze kuyapata yale maslahi yake anayoyataka hapa duniani. Ndio kama tulivyosema tena, mwingine haangalii, anahitaji tu yeye apate maslahi, apate tu. Wewe utafanya jambo, ukifika mahali ukagonga, ona hapa kwa kweli sipati maslahi, unaachana nalo lile, uendelei, si ndio? Utatafuta ambalo litakusaidia kukupa maslahi. Ndiyo mtu mwenye akili alivyo. Wala ya'dilu anhu, na wala la ya'dilu anhu. I'dali au i'tidali ni kuliegemea jambo, lakini sasa hii kuegemea ya hapa anhu, kuegemea akaliacha hilo jambo. Eti ushapata we taarifa kwamba bwana, biashara inayotembea sasa hivi ni vitambaa. Umekwenda kuchukua vitambaa vyako, umefungua duka hapo, watu wamepanga foleni, halafu ukaona mimi biashara hii hainifai bwana, ukafunga duka. Inawezekana ukafanya hivyo. Wala ya'dilu anhu, hapa ndipo utakaposema sasa, kwa wateja walivyosongamana hivi watu wataniroga, ngoja kwanza nikatafute mtu anifunge. Wanafungwa eh? Usije ukarogwa wala usije ukaharibikiwa na mambo baadaye. La ya'dilu anhu. Saa 12 anafungua duka, afungi mpaka saa 6 za usiku, kwa sababu ameona kwamba jambo hili ni mulaimun. Wala ya'dilu anhu, hawezi akaliacha jambo hilo ila akaenda kwenye jambo ambalo la yulaimuhu, halitampa maslahi. Hafanyi kitu hicho mwanadamu kwa mambo ya dunia, lakini kwa mambo ya kiakhira, tunayaacha mambo ambayo yatatusaidia tupate manufaa, tunakwenda kwenye mambo ambayo hayatusaidii kupata manufaa. Kwa mfano, tupige mfano huu, muda huu jambo ambalo lipo katika jamii yetu au katika mtaa wetu ni darsa. Ukienda hapo Masjid Omari ipo, ukija hapa ipo, labda ukishuka chini pale utaikuta ipo, ukienda sehemu misikiti mingine ipo. Lakini pita misikiti yote hiyo uhesabu watu waliokuwemo msikitini, halafu utoke na nje uhesabu watu waliokuweko nje. Wengine wa pale Masjid Omari pale Kiblani pale wazungumza Simba na Yanga pale Kiblani, Shekhe apasuka kifua kwenye bomba, wao wapo pale pale chini ya kibla, washindana Simba na Yanga, wengine washindana siasa na mambo yao mengine. Ameacha jambo ambalo litamsaidia akhera, amekwenda kwenye jambo ambalo halimsaidii. Ama kwa upande wa akhira, nadilu an almulaimi, tunaacha lile litakalotusaidia, tunakwenda kwenye jambo ambalo halitatusaidia. Kwa upande wa dunia hatufanyi hivyo. Sasa hivi mwenye duka lake ambaye linatembea hendi kukaa kiblani pa msikiti pale, akati ya mazungumzo yuko wapi? Dukani. Na ukilifunga duka kisha ukaenda kukaa pale kiblani wazungumza, hata wale unaozungumza nao watakuuliza, ila wewe una akili? Haya, kwa nini? Wakati wa biashara huu sasa hivi unakuja kukaa unapiga story, duka umelifunga, watu wanakuja pale, mwenye duka ambia mimi service uzi bwana, mwenye duka mimi service. Unaweza kufanya kitu hicho? Huwezi kufanya.
Lakini kwa upande wa akhira utakwenda pale mtatia story, wala hakuna atakayekuuliza, bali ukinyanyuka ukaenda ukasema ah, ngoja nikasikize darsa, ukitoka pale watakusema ah, darsa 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 ndio nini? Darsa gani? Darsa gani? Siku moja nilipita pale shekhe asomesha, amezima bomba za nje kafungua za ndani tu, nilimpongeza sana. Hakuna haja, hakuna haja. Waache bora wapaze sauti zao na mazungumzo yao na kelele zao, bora tu wewe zungumza na wale waliokuwa mle ndani, bora bora, sababu hawataki. Silazimishe, silazimishe. Thumma yahtaju ala udulihi, kisha mwanadamu huyo aliyekuwa hawezi kuacha jambo lenye kumletea maslahi ya dunia, hawezi, lakini anaweza kuacha jambo lenye kumletea maslahi ya akhera, anaweza kuliacha. Thumma, kisha yahtaju, anakuja kutoa hoja ala udulihi, kule kuacha kwake mambo ya akhera yatakayomsaidia, bilqadari, kwamba ndiyo qadari yake. Mimi ndo nishakadiriwa nisiende darasani. Allah bwana, mimi hataki niende darasani bwana, ashanikadiria mimi ni mkorofi sana mimi. Lakini Allah hajakukadiria kwamba ukae nyumbani ulale juu ya kitanda ulale na njaa, hajakukadiria hilo. Ukitofika siku unafanyaje? Unatoka, hukae nyumbani wewe ukasema ah, Allah amekashanikadiria nisipate kijio. Hata kama huendipata utakose huko huko, lakini utatoka. Na ukimkuta mwenzio amekaa katulia tu sokoni, alafu ukirudi bwana akamwambia ah, bwana nge shilingi 5,000 bwana, mimi toka asubuhi nimekaa tu hapa sokoni sijaenda kazini. Haya, kilichokuzuia kwenda kazini nini? Ah, Allah bwana, mimi hajanikadiria kufanya kazi. Atakubali yeye? Sisi tunaelewana eh? Kisha aje atoe nini? Atoe hoja. Falimadha ya'dilu amma yanfa'uhu fi umuri dunyahu, basi kwa nini anakwenda na kuwa na pupa an kutokana na mambo ma ambayo yanfa'uhu, yatamsaidia fi umuri duniyahu, katika mambo ya dunia yake. Kwa nini hakai? Kisha akasema Allah amenikadiria mimi nisende kazini, nisipate kijio. Ila ma yadhuruhu, akaacha yale yatakayompa maslahi ya dunia yake, akenda akafanya yenye kumdhuru. Akaacha kuuza vitambaa vyake, akenda akauza aiskrimu ambazo hazitoki. Kisha ukasema ah, mimi Allah kanikadiria nisiuze vile vitambaa, kwa hiyo ndio maana duka nimefunga, vitambaa pale vipo pale vinaliwa na panya, tunauza hizi aiskrimu zilizokuwa hazitoki, ndio kadari ya Allah. Anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo usije ukaleta kadari ya Allah kwenye mambo yako ambayo unayafanya mwenyewe mabaya, ukikadiria kwamba Allah ndo amekukadiria ufanye mambo mabaya. Allah hafanyi hivyo. Afalaisa sha'na al-amraini wahidan, Sheikh anauliza afalaisa sha'na al-amraini wahidan, basi kwani jambo la mambo yote mawili haya si moja? Sasa tunajibu vipi? Wahida ni moja. Jambo la mambo yote mawili haya si moja, ni moja. Kama ambavyo huwezi kuacha vitu ambavyo vitakuletea maslahi yako ya dunia ukatoa hoja ya kadari, basi vile vile unatakiwa usiache vitu ambavyo vitakuletea maslahi yako ya akhera ukaleta hoja ya nini? Ya kadari. Wa ilaika mithalan yudhahu dhalik, hebu tukuletee mfano basi ambayo itakuwekea wazi jambo hili. Lau kana baina yadai linsanu tariqani, laiti ingelikuwa mbele ya mtu kuna njia mbili, ahaduhuma yantahi bihi ila baladin kulliha fawdhin wa qatlin wa nahbin wa intihaki al-a'radin wa khawfin wa ju'i. Asema laiti ingelikuwa kwa mtu kuna njia mbili, ahaduhuma, moja, yantahi bihi ila baladi, Njia hiyo inampeleka kwenye mji ambao kulliha, mambo yake yote faudhi, ni upumbavu upumbavu tu, hakuna lolote katika nchi hiyo, hakuna kazi, hakuna lolote. Wakatlin, na pahali ambako kuna vita, watu wanauliwa tu, tupo. Wanahbin, nchi ambayo kuna njaa, sawa. Wantihaki, na pia akawa inaenda katika nchi ambayo kuna uvunjwaji wa mambo, uvunjwaji wa sheria, uvunjwaji wa majumba, watu wanaharibiwa vitu vyao. Al-a'radun, kuna uvunjwaji wa heshima za watu pia. Wa khawfin, watu wanatishwa. Wa ju'in, na njaa katika nchi hiyo. Njia moja inakupeleka kwenye nchi hiyo yenye hizi sifa. Wathani ya pili, yantahi, inampeleka mtu bihi, njia hiyo, ila baladin, inampeleka katika nchi kulliha nidhamun, mambo yake yote yamepangwa vizuri kabisa. Wa amani, na kuna amani, au wa amanin mustatibun, na kuna amani, amani ambayo inadumu, amani ambayo inadumu, amani nzuri, hakuna kudhalilishwa mtu, hakuna kupigwa mtu, hakuna kufanya chochote mtu. Anayemfanya mwenzake kosa naye anahukumiwa. Nchi hiyo wa aish, tena kuna maisha mazuri, mai aish arraghid, maisha bora, wa ihtirami nufusi, watu wanaheshimiana, wal a'radhin, na heshima zipo, watu wanaheshimiana heshima zao, hawavunjiani heshima. Wal amwali, mali zipo ukitaka. Fa ayu tariqaini yasluku, njia ipi atafata mtu? Utafata njia ya kwanza, halafu useme kwamba Allah amekashanikadiria kuja kwenye nchi hii, acha tunife. Au utafata kwenye nchi ambayo utakwenda kupata manufaa. Basi ikiwa ni hivyo, umeelewa mfano mzuri eh? Ikiwa umeelewa, basi usiache mambo yatakayokusaidia akhira kwa kufanya mambo yasiyokusaidia, kisha ukasingizia nini? Qadar. Si wengine bwana, Mungu kashatukadiria tuwe hivi bwana. Si hivyo, umejichagulia mwenyewe. Tunaelewana eh? Kwa sababu qadari mwanadamu hawezi kuielewa. Innahu sayasluku tariqu thani, Shekhe anasema huyu bwana atakwenda kwenye njia ya pili tu, kwenye mambo manufaa. Amekata fatwa hiyo na mimi nakata hiyo hiyo, atakwenda huko, mimi nitakwenda huko, sijui yeye mwenzangu. Huwezi kwenda kwenye matatizo, achilia mbali kwamba kuna njia mbili, moja ya kupeleka kwenye matatizo, moja inakupeleka kwenye manufaa. Yale matatizo yatokee uko pale kwenye nchi, ukipata uchochoro utafanya nini? Utakimbia. Husemi mbona ndo qadari. Yasluku tariqa thani, atapita katika njia ya pili, alladhi yantahi bihi ila baladi nidhami, ambayo inampeleka kwenye nchi ambayo ina nidham, wal aman, na ina amani. Wala yumkinu li ayi aqilin, na haiwezekani kwa mtu mwenye akili abada, hata siku moja, an yasluku tariqa baladul fawdhi, aende kwenye nchi ambayo mambo yake ovyo ovyo, wa khaufi na hofi, wa yahtaja bil qadari, kisha akasema mimi nishakadiriwa hivi, haiwezekani hata siku moja. Falimadha yasluku fi amri al-akhirah, kwa nini basi anafuata kwenye mambo ya kiakhira, anafuata tariqi nari, njia kwenda motoni, duna aljanna, akaacha njia kwenda peponi, wayahtaji bilqadari, kisha analeta hoja ya nini? Ya qadari. Hapa duniani kuna njia mbili, kuna janna na kuna jahannam. Hapa tulipo kuna janna na kuna jahannam. Hapa tulipo kuna mambo ukiyafanya unaambiwa umefuata njia ya janna, na kuna mambo ukiyafanya unaambiwa umefuata njia ya jahannam. Sasa we utaangalia tu watakafuata njia ipi. Kwa hiyo usije ukafuata njia kwenda jahannam kisha ukasingizia kwamba mimi nishakadiriwa kufuata njia hii. Hapana, wewe umeamua mwenyewe kufuata njia hiyo. Allah amekuruhusu kwa sababu aliyeumba jahannam, aliyeumba janna ni yeye, na zote hizo zina watu wanahitajika waende. Sasa ukiamua wewe kwenda, usije ukasema kwamba ni Allah alitaka wewe uende. Ni wewe mwenyewe ndio uliamua. Kama ambavyo huwezi kwenda katika maeneo ambayo utapata shida, ni hivyo hivyo taratibu zilivyo. Tusiwe wavivu katika mambo ya akhira, tusiwe wavivu, tuwe na yakini ya amali hizi tunazozifanya. Unapokuwa na yakini ya amali, ndipo utakapokuwa na pupa la kuziendea. Kila amali unayoambiwa hii itakusaidia, unakwenda. Hii itakupeleka kwa Allah, unakwenda. Hii itakusaidia hivi, unakwenda. Huachi jambo lolote ambalo umelisikia kwenye kitabu au umeliona kwenye kitabu au umelisikia likisemwa, huachi, unaenda unalifanyia kazi. Huyo ndipo utapata yakini, ndiyo utapata halawatal iman, ile ladha ya iman. Utajisikia raha kuingia katika matendo. Mwingine ataona ni udhia, ni shida, ndio atakavyojiona mwenyewe. Kwa hiyo hawezi. Ndio Allah amepiga mfano watu kama hawa, ukimpeleka kwenye amali za kumsaidia akhira, fakaannama yasaadu ila sama, kama kwamba unampandisha kwenda wapi? Mbinguni. Hawezi, hawezi, haelewi. Kwa hiyo tuna kazi ya kutengeneza nafsi zetu hizi, kuzilazimisha kuingia katika amali zitakazotusaidia akhera, kukanyaga njia ya janna. Na njia ya janna ni njia ambayo ina matatizo. Allah ndivyo alivyojalia. Siku moja alimtuma Jibril alayhi salatu wasalam, baadhi ya riwaya zimekuja hivyo, akamwambia nenda katembelee jahannam. Kenda akatembelea jahannam, kaizunguka jahannam, kisha akarudishwa. Akaulizwa umeimaliza? Asema sijafika hata thuluthi, sijafika hata robo. Akaambiwa nenda katembee janna. Kenda akatembea janna. Alipofika kaitembea, karudishwa, akaambiwa umemaliza? Asema sijafanya chochote na spidi yangu niliyokuwa nayo. Akaulizwa wapi pazuri katika sehemu mbili ulizokwenda? Akasema janna ndiyo kuzuri. Akaulizwa kwa fikra zako unafikiria waja wangu watakwenda zaidi wapi? Jibril akasema ninavyowafahamu waja wako wanapenda starehe, watakwenda janna. What? Allah akamwambia hujanielewa bado, nenda tena, nenda tena. Akaenda tena kutembea. Alipokanyaga tu kwenye viwanja vya Jahannam akakutana na mambo yakamliza. Starehe zote tunazozisikia hizo, mambo hayo ya nini, magoma, zinaa, nini, kila unachojua starehe ya haramu hapa duniani alikutana navyo kwenye viwanja vya Jahannam. Alilia sana Jibril. Kisha akaenda janna. Alipokwenda kukanyaga viwanja vya janna akakutana na vitu kama hivi: darsa, muhadhara, swala, vyuo vya watoto wadogo wadogo. Lakini akitazama kuna watu watano darasani, kuna watu watano. Akitazama chuoni kuna watoto kidogo tu, watoto wenyewe wote wanatoka mafua, wameroa mafua, wananuka. Mwalimu hataki somesha afumba pua. Kuna walimu wengine wanasomesha watoto wanafumba pua, shekhi, wananuka watoto, washughuliki majumbani kwao, shida tupu. Akitizama tena mara kule kuna mhadhara, akitizama tena mara kule kuna mtu kapigwa, mara huku kuna mtu katiwa jela, mara kuna mtu kafungwa kamba anapigwa. Sasa hii ndio nini? Ambua hii ndio njia ya janna. Alirudi akalia sana Jibril, akamwambia ya Rabbi, waja wako wengi watakwenda jahannam, wengi sana, kwa sababu mwanadamu anapenda starehe na jahannam nimezikuta starehe ziko nyingi. Kisha mwanadamu hapendi shida, na huku njia ya janna nimekuta shida nyingi. Hakuna mtu anapenda kufanyaje hata vumbi vumbi Simuingie. Anahitaji aende janna akiwa ananuka perfume salama kabisa. Ayu tarikan minhuma tasluku, tapita njia ipi katika mbili hizo? Chagua moja. Ya jahannam ina starehe sana, ya janna ina shida. Ukisema nataka niende janna, ukubali kupata shida, ndio utakwenda janna. Unaweza ukafika kule huna kichwa, ukafika kule huna mkono, ukafika kule huna mguu, ukafika kule umepoteza maisha, ukafika kule, alimradi jiandae kufika janna ukiwa una matatizo makubwa. Sasa angalia, unahitaji nini? Unahitaji wewe unuke perfume au unahitaji wewe upate shida? Kama unahitaji kunuka perfume, njia ya jahannam utanuka perfume sana, utastarehe sana. Kila starehe unayojua wewe utaikuta ipo. Vidumbaki, midundiko, beni, hizo zote ni starehe ambazo zipo katika viwanja vya jahannam. Kwa hiyo ukenda kufanya jambo lililokuwa baya, maana yake tayari umeikurubia nini? Jahannam. Kimbia, toka, ukanyage njia ya kwenda jahannam. Tunafahamiana? Mithalun akhar, mfano mwingine, nara almaridun, twamuona mgonjwa, ya'muru bidawa, anapewa amri anapewa amri au yeye mwenyewe anatoa amri na kuagiza watu apewe dawa. Fayashrabuhu, anakunywa dawa. Wa nafsuhu, na nafsi yake, la tashtahihi, haipendi ile dawa. Au kuna mtu apenda dawa? Hata ile ninayoitoa mie pia maana nayo si nzuri ati. Na wasema hakuna dawa nzuri, au iko dawa nzuri? Labda moja tunaijua mie, wanaipenda sana watoto wangu, asali na ndimu, au sukari na ndimu. Ukiuza baba kichwa. Sasa wataka dawa gani ile? Sukari na ndimu au asali? Ama hiyo humhimizi mtu, lakini ukiacha hiyo, nyingine hapana. Vita mpaka ushike bakora, kitu ambacho kitamsaidia mwenyewe, lakini mpaka ufanye nini? Upambane naye, kwa sababu yule hana akili. Lakini mwanadamu aliyekuwa ana akili, ashakuwa mtu mzima, itamkera dawa, atafinya uso, ataitukana dawa ile chungu, lakini atafanyaje? Atakunywa. Nafahamiana eh? Wayantahi ani taami, na anaacha chakula alladhi yadhuruhu, ambacho kinamdhuru. Biriani, Sheikh, utaitizama biriani, mimi bwana, lakini nimekatazwa na daktari. Huli biriani. Mimi kwa siku moja itanisamehe. Maana na hiyo miko nayo ukiifuata sana utakufa. Kila kitu usile. Sasa mambo ya gani? Utakufiria mbali. Kula bwana wewe siku moja moja. Bismillah alladhi la yadhurru ma'asmi, siku moja moja, lakini sio kasema tena bismillah alladhi la yadhurru, siku moja moja. Anaacha chakula ambacho anakipenda chakula, glucose sijui nini sijui nini, soda sijui nini sijui nini, kwa sababu kitamletea madhara. Fayatrukuhu, anaacha. Wa nafsuhu tashtahihi, na nafsi yake inapenda kula chakula kile, lakini anaacha kile chakula. Kullu dhalika, yote haya anayafanya talaban, anahitaji yeye lishifain, kupona, wasalamatan, na anahitaji amani ya kiwiliwili, hali vile vitu. Kwa nini usile tukisha ukasema nkadari? Unaacha. La yumkinu an yamtani'u, hawezi akajizuilia ani sharabi dawa, kunywa dawa, au yaakulu taama, au akala chakula alladhi ambacho yadhuruhu, kinamdhuru, wa yahtaju bilqadari, kisha akasema an qadarihi. Anafanya hivyo mtu.
Fanyi. Kwa nini basi huku mambo ya kiakhira tu unasema mimi ndo nishajaliwa kuwa mjinga kama hivi, mimi ndo nishajaliwa bwana kupiga makelele kwa mpira, mimi ndo nishajaliwa bwana kunywa pombe, mimi ndo nishajaliwa, naona mimi nishajaliwa mimi kuwa hivi, kuwa mwizi. Hakuna kujaliwa hivyo. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i, Allah amrishi vitu vibaya bwana. Falimadha yatruku al-insanu, kwa nini basi aacha mwanadamu ma amara Allahu wa rasuluhu, aliyoamrishwa na Allah na mtume wake, au yafalu, au akafanya ma naha Allahu wa rasuluhu, aliyokataza Allah na mtume wake. Thumma yahtaju bil qadari, kisha anakwenda kutoa sababu ya kwamba ni nini qadar. Haiwezekani, haiwezekani. Unatakiwa kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qadari, akiweka qadari wewe huwezi kujua. Unachokijua wewe kwenda utakifanya kesho au unafanya kitu fulani, hiyo sio kadari ya Allah, ni mashia yako wewe. Allah anakuachia tu mwenyewe uende ukafanya na mambo yako, kisha yeye atajua atakufanya nini siku ukikutana naye. Wanuslihi jahannam wa sa'at masira, utakutia motoni. Madhali umeamua kukiuka katika mipaka yetu ukafanya mambo unavyotaka wewe, ushabainishiwa kwamba ile halifai, ukikutana naye utakutia motoni. Asabiu, saba, anna almuhtaj bilqadari, mwenye kutoa hoja kwamba hii ni qadari nimejaliwa, ala ma tarakahu min alwajibati, kwa yale ambayo ameacha katika wajibu, hataki kuswali, hataki kufunga, kisha anasema mimi ndio nishajaliwa nisiswali hivi, anasema hivyo, au fi'lihi min almaasi, au kufanya maasi. Lau itada alaihi shakhsun, kama mtu mmoja atakwenda amchupie mpaka akamfanyia uadui, fa akhadha malahu, akaichukua mali yake, au intihaki hurmatihi, au akavunja heshima yake, thumma ihtaja bilqadari, kisha akasema kwamba mie bwana, ile kuchukua zile pesa zako zile milioni zako 5 nilijaliwa na Allah qadari ile. Utaelewa eh? Uelewe eh? Ati mtu kaja ndani, alipofika ndani akamwambia bwana we utatoa pesa nipe milioni 2. Ukampa milioni 2 bwana, nakukopesha basi nitakurejeshea. Alafu ambia ni bwana nilijaliwa kuzichukua zile tena sikupi tena. Kadari ile. Wewe unaelewa? Kadari hiyo unaielewa wewe? Au kila siku mtu anakuja kwenye ofisi yako anachukua mchele hakulipi. Mpaka kashafika milioni duka anataka kulifilisi, ukimgusa akwambia ile ni kadari ile, usinidai. Wewe unaelewa kadari? Na ukielewa kadari hii, na wewe mwenye duka, na wewe utakuwa huna akili vizuri, na huyo naye atakuwa hana akili vizuri. Waqala, na akasema la talumni, usinilaumu, fa inna i'tidai, kwa sababu kule kukuchupia mpaka wewe nikakuibia nikakuchukulia mali yako nimekukopa sikulipi, kana bilqadari la, Allah ndo kanikadiria ile mimi, wewe usinilaumu, acha tu. Allah akija kinikadiria kukulipa nitakulipa. Atakukadiria kweli, utapata kadari? Eti unaweza ukapata kadari ya kumlipa mtu? Huwezi kupata kadari hiyo. Kila siku utakuwa Allah hajafanya nini? Hajakukadiria. La yakbal hujjatahu, haikubali hoja yake, atakwenda vita. Na hii kila mmoja hatakubali. Fa kaifa la yaqbal al-ihtijaj bilqadari fi i'tidai ghairihi alayhi, basi vipi sasa la yakbali, asikubali alihtijaji, kule kupewa hoja bilqadari kwamba hii ni qadari, fi i'tidai ghairihi, kwa kuchukiwa mpaka na mwingine. Kasha kuchukulia mali yako, anakupa hoja kwamba hii bwana ni qadari, wewe hukubali. Kwa nini hukubali? Wayahtaju bihi linafsihi, lakini atoa hoja kwa ajili ya nafsi yake yeye, fi itidaihi ala haqi llah, katika kuchupa mpaka kwenye haki ya Allah. Hataki kumwabudu Allah, halafu anatoa hoja bilqadari kwamba hiyo ni qadari. Sijui tunamuelewa shekhe. Wayadhkuru, kisha akataja akasema, anna amira almu'minin, hakika ya kiongozi wa waumini Umar bin al-Khattabi, rafaa ilaihi sarikun, alipelekwa kwake yeye mwizi, istahaqqa alqat'i, ambaye kashastahiki kukatwa mkono. Fa amara bilqat'i yadahu, kisha akaamrisha yeye akatwe mkono wake mwizi huyo.
Fakalan, akasema mahalan ya amira almu'minin, unaonaje ewe amiri almu'minin, tunatekeleza amri yako hii, lakini fa innama sarakat biqadari llah, huyu kaiba kwa kadari ya Allah. Faqala amiri naye akasema wa nahnu innama naqta'u biqadari llah, na sisi pia twakata mkono wake kwa kadari ya Allah. Kwa hiyo kadari ifanye kazi huku na huku. Nafikiri tumeielewa kadari. Kadari inakuwa vipi? Matakwa ya mja yanakuwa vipi? Usichukue matakwa yako ukayapeleka kwenye nini? Kwenye kadari. La, matakwa yako yabakie kwenye kuwa matakwa yako, na kadari ya Allah ibakie kwenye nini? Kadari ya Allah. Nafikiri tuache hapo, tutakuja kuondokea. Walil imani bil qadari, na kuamini qadari, thamaratin jalila, kuna matunda mengi sana tutakuja kuona. Kuna mtu hajaelewa?
Hapa kwanza leo nasema kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu hakuna anayejua
Naam, mpaka itokee.
mpaka. Sasa hii vipi, wako baadhi ya viumbe wanaweza kujulishwa kabla haijatokea, hawawezekani.
Inawezekana, inawezekana kwa sababu Allah amesema katika hadithi al-Qudusi ya kwamba man takarraba ilayya bishibri, atakayejikurubisha kwangu mimi kwa shibiri moja, takarrabtu ilayhi bidhirai, mimi nitajikurubisha kwake kwa dhiraa. Wa man takarraba ilayya bidhirai takarrabtu ilayhi bibai, na yule atakayejikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa, mimi nitajikurubisha kwake kwa pima mzima. Wa man jaa ilayya yamshi, atakayekuja kwangu mimi anatembea, jitu ilayhi harwalata, mimi nitamwendea napiga mchaka mchaka. Wala yazalu al-abdu, na hata acha mja yatakarabu ilayya, kujikurubisha kwangu mimi bin nawafili, kwa kufanya sunna kama tulivyosema mwanzo, kwa kufanya sunna. Kaamka asubuhi kama tulivyosema, kapiga rakaa zako mbili kablia alfajiri, kapiga rakaa mbili za alfajiri, kapiga ukafanya dhikri mpaka jua likatoka, kapiga rakaa mbili za shuruu, ukakaa tena kidogo saa 5 ukapiga rakaa mbili za duha, ukakaa tena kidogo sita na kidogo ukapiga rakaa mbili na wazi, ukakaa kidogo baada ya adhana ukapiga rakaa nne za kablia, ukapiga na dhuhuri yako. Ukimaliza dhuhuri yako ukapiga rakaa nne tena za baadia. Unajikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Anasema hata uhibbuhu, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, akun lahu sam'an, nitakuwa ndiyo usikivu wake. Huyo mja atasikia kupitia Allah. Wa basaran, ataona kupitia Allah. Nafahamiana? Kwa hiyo anao uwezo Allah akitaka kumuonyesha na akaona. Tumeona matukio tofauti. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu amelisemesha jeshi likiwa liko Iraki, yeye yuko Madina kwenye mimbari ya Ijumaa, wala hakuna simu wala hakuna chochote, analisemesha jeshi. Lakini pia Umari huyu huyu amemuona Ali akiota ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maarufu kisa mnakijua nyinyi. Ali kaota ndoto, Mtume hayupo duniani, ashaondoka. Mtume anawaswalisha. Wamemaliza kuswali, mlangoni kasimama bibi pale ana kikapu, ambia Rasulullah, sadakati hadha, sadaka yangu hii, wazi'an ala al-ashab, wagawie masahaba. Mtume akamwambia Ali, nenda kachukue kikapu cha tende. Ali akaenda kuchukua kikapu cha tende, akarudi nacho akamkabidhi Mtume. Mtume akatoa kokwa moja ya tende akamlisha Ali bin Abi Talib. Ali anasema ladha niliyoiona ya tende ile sijaikuona. Nikamwambia Rasulullah, zidni, niongeze. Nikamwambia yakfik, na kutosha. Zidni yakfik. Hapa katika ubishani, zidni yakfik. Ali akashtuka. Aliposhtuka anasema ile ladha naona imo kwenye mdomo wangu. Ndoto za wacha Mungu eh? Alipoamka adhana, kakimbilia msikitini.
Alipofika Umar ndo amiri anawasalisha watu, kaingia naye katika swala. Kumaliza tu kutoa salamu, bibi kasimama mlangoni, ndio inajifasiria yenyewe. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amwambia Ali, nenda kachukue kikapu cha tende. Kaenda Ali akaanza kujiuliza yale mie tena sawa. Kaileta, alipoileta Umar kachukua kokwa ya tende kamlisha Ali bin Abi Talib, sema yale yale. Akamwambia zitni, niongeze, maana ladha naona tamu. Tena anasema ladha ilikuwa kama ile aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia yakfik, inakutosha. Ambia hapana, niongeze. Ambia inakutosha, niongeze. Akamwambia usinifiche, Mtume alikuongeza usingizini? Hapa wewe unamwita vipi Umar? Ittaqu firasatal mu'min, ogopa uangalizi wa muumini. Innahu yanzuru binuri la, aangalia kupitia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo inawezekana Allah akiamua, ukijipinda kafika kwa Allah vizuri, basi naam, anaweza kukuonyesha. Bwana mmoja aliendewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliulizwa swali kanisani. Hapana, sio kanisani, msikitini. Msikitini anatoa mawaidha, kisha kuna Myahudi alipangwa aende akakwamishe ile dawa isiendelee, na huyu Myahudi alikuwa amesoma sana, aende kwenda kukwamisha ile dawa isiendelee. Sheikh ashaanza alhamdulillah, Myahudi kanyanyua mkono, na swali. Sasa una swali gani? Mimi sijasema chochote. Na ndio walivyo watu hawa wapinzani wakwamishaji. Ashakusudia kuja kukwamisha, basi hujasema chochote, yeye ananyanyua mkono na ana swali, lengo lake kukukwamisha. Kaambia una swali gani? Akamwambia Sheikh, kabla hujaendelea na dawa, naomba kwanza leo dawa yako ianzie hapa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ittaqu firasatal mu'min, ogopa uangalizi wa muumini. Innahu yanzuru binurillah, aangalie kupitia nuru ya Allah. Hebu tupe maana ya hadithi hii. Sheikh akakaa kisha akamwambia maana ya hii hadithi ni wewe hapo, wewe sio Muislamu, wewe ni Myahudi, umekuja kwa ajili ya kuja kupinga dawa yangu, unatakiwa utoe shahada. Akamuuliza umejuaje? Akamwambia ittaqu firasatal mu'min, ogopa uangalizi wa nani? Unaweza umejuaje sasa? Kwa hiyo yawezekana, lakini uwe makini, uwe makini, kwa sababu shetani hatakuacha. Shetani alimwendea Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alipofikia ile daraja alimwendea akamwambia, wewe ndo Umar bwana, wewe mtu wewe. Sawa eh? Ataka kujikweza na kujitanua. Anakwenda kwenye mimbari ya Ijumaa. Alipofika kwenye mimbari ya Ijumaa, anaanza kwa kusema manil Umaru, nani Umari? Al-Umaru laysa bishai, Umari si lolote, si chochote min Allah Ta'ala. Akajiponda akasema hotuba gani tena ile? Sisi mtu akifikia daraja hata hajafikia anukanuka tu, twakao mitaani. Mashaikh wa sasa hivi kila mtu mwenziwe hajui ajua yeye. Kila mtu mwenziwe hajui ajua yeye. Tena mtaja mtu kwa jina fulani, mshenzi tu, mwongo tu huyu, hana lolote huyu, mushriki mtu. Yani sasa tuje tupewe hiyo firasa sisi patakalika. Kwa hiyo inawezekana, lakini inatakiwa tofautishe na kile ambacho tumekizungumza mwanzo cha kupewa taarifa na hawa jamaa zetu, na hiki ni kitu kingine. Na ili tumjue huyo, sisi tunaangalia mazingira yake, mazingira yake aliyokuwa nayo. Kama ni mazingira mazuri, tutasema kwamba anapata fikra hizo, lakini kama mazingira yake ni mabaya, haiwezekani. Kwa sababu wakati mwingine pia watu waenda kwa waganga, akifika babu ukaa tu hivi, alafu akakwambia we kombo, amekuwa vipi huyu? Au sio? Naona mcha Mungu kweli kweli, kumbe vile makuhani yake ashafanya nini? Ashamwambia huko, aitwa kombo huyo.
Sasa uwe makini sana katika hivi vitu kupambanua. Kadri tunavyoendelea na hicho kitabu atatufahamisha. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.